Habari zenu jamani. Sasa tuko hapa leo, kama tunavyojua tumeweza kupata misaada kwa wadau wetu kama tulivyoona vitendea kazi hivi. Tulikuwa tuna tatizo la huu ugonjwa wa COVID ambayo ni mlipuko, ugonjwa wa corona, kitu kama tunasema tunajikinga vipi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mdau wetu dada Elizabeth wa Norway ameweza kuchangia hivi vifaa kinga. Maana tuna sabuni, tuna sanitizer za kutosha, tuna gloves box 3, tuna na dawa hii ya kuingiza kwenye dumu la maji, lakini tuna viosha mikono za bila kugusa mkono wako kufungua kwenye bomba, maana unagusa chini, unatoa sabuni, unagusa upande mwingine, unatoa ambayo iko pale nje kama mlioiona. Ukiingia ndani huku unakutana na dumu lingine la maji hapo nje, na uani kuna dumu kubwa la maji na dumu lingine, lakini baada ya hapo kuna kukausha mikono na kuweka hizi sanitizer. Kwa hiyo nataka tuelezane kwa wale special waliokuwa ndani, lakini most wale wanaokwenda nje kufanya majukumu ya nje. La kwanza ni somo kuhusiana na uvaaji wa mask. Umeshavaa maski yako, umeenda kwenye majukumu ya kununua vyakula au umeenda kwenye majukumu ya kumpeleka mtu hospitali, unaporudi hii maski, unapovaa maski, umeshavaa maski yako, unaenda kwenye majukumu yako ya nje. So tayari umeweza kujiprotect, lakini tukumbuke wale unapokutana na jamii ya nje, wadudu au vile virus zinagonga kwa mbele. So unapokuja humu ndani utaratibu ni ule ule kwamba utaingia pale, utanawa mikono kwenye kituo. Ukimaliza kunawa mikono yako utakuja hapo utanawa tena mikono, au kama ni nyuma kule utanawa mikono, lakini mwisho wa siku utakuja utapaka sanitizer utaoneshana. Lakini je, ukiwa ushapaka hivyo vitu vyote, unafunguaje maski yako? Kwamba lazima tutambue virusi vinakuja hapa mbele. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya ni kufungua maski yako, unaifunga nje hivi, nje ndani. Kwa unafunga maski yako hivi, unakwenda, kwa sababu hii ni so temporary, ni cotton 100% ndio tumetengeneza kwa sababu ya uchumi. Kwa unachofanya ukimaliza hivi, unakwenda kutafuta ndoo, unaingiza ndoo kwenye ndoo yenye maji ambayo haya maji yana dawa hii hapa. Unaingiza, unachukua na maji ya moto unaweka kwa muda na sabuni, unaiacha kwa muda fulani, unafua. Ukimaliza kufua inaanikwa kwa ajili ya matumizi ya siku ya pili. Lakini tukumbuke hapo hapo, ile siku ya pili kabla ya kutumia unatakiwa upige pasi nje na ndani. Kwa hiyo nafikiri hiyo mtakuwa mmenielewa kwenye uvaaji na uwekaji safi, uwekaji yani mask katika mazingira salama. Lakini pia tunapendekeza ukiwa umetoka huko kwenye mazingira ya jamii, hata nguo zako ulizokuja nao mfumo wa ule ule, kama unapovua mask basi uweze kuvua na nguo zako moja kwa moja ziende kwenye hiyo maji ambayo yana hiki kidonge. Hichi kidonge tumenunua ambao wadau wetu wametuchangia. Hichi kidonge kimeeleza instruction yake, ni kidonge kimoja ni kwa lita 20. Maana yake ndoo kubwa ya lita 20. Vidonge ambavyo tutavitumia humu ndani kuoshea vitu vyetu humu ndani, lakini chooni vitu vyetu vinavyoshikashika kila siku, lakini hata nguo zetu na hizi maski zinaweza zikapita kwenye hivi vidonge. Lakini ukiondoa na hiyo uvaaji wa maski, kuna utaratibu baada ya kuosha mikono. Hii sanitizer umetoka nje. Hii hapa ni halmashauri ya jiji la Tanga. Tumeamua tuwasupport na tumenunua hizo nyingine kutoka maeneo mengine. Unaweka sanitizer yako, si ndio? Ukishaweka baada ya kunawa mikono, unachofanya hapa ni hivi, si ndio? Lakini haya maeneo tunaona haya maeneo haya wenyewe wanasema ndio wadudu wanajaa, lakini unaweza ukapangusa mpaka maeneo haya hapa. Haya ndio maeneo ambayo yanatakiwa sanitizer ipite. Si nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tutakuwa tunaufanya na tutakuwa ni daily basis, kila siku humu soba tutakuwa tunasimamiana mmoja kwa wenzie. Kwa tunaelezana hapa, nyinyi kama viongozi na wale ambao mna volunteer, lakini sasa ni wajibu wenu kuwaangalia wengine kila siku wafanye hiki ambacho tunakizungumzia. Lakini kwenye kunawa mikono pia kuna uoshaji. Unapoanza na sabuni utanawa hivi, lakini make sure kucha zetu zipite humu hivi, zipite humu, unaosha hivi. Make sure kila kipengele cha mwili wako, cha mikono yako kinapitia ile sabuni pale nje, hasa wanaondoka nje. Lakini tutakuwa tunatumia mara kwa mara hii sabuni kutupia tupia kwenye milango na vitu vingine. Kwa hiyo hili ndio zoezi ambalo tutakuwa tukulifanya leo kama tahadhari ambayo inaweza labda kama mtu mwenye swali, lakini nadhani swali hamna. Kwa ufahamu wetu tulikuwa wote tunaelewa huu wajibu.
Sisi tuko salama, lakini kuna wanaokwenda nje wanakutana na watu kwenye madaladala, wanakutana kwenye nini. Kwa hiyo wanaporudi lazima wawe na hiyo care. Lakini mtu yoyote anayekuja kutembelea hapa, sasa hivi tumezuia visit. Mtu anapokuja kutembelea kwenye kituo chetu, kitu cha kwanza anawe, na akinawa visit itakayofanyika hapa haingii ndani. Taratibu tutafanya kama jela. Sisi tumekaa, tumeona hapo tume keep distance. Mtu atakuja, tutafungua geti hapo, mama atakaa pale nje, mlengwa atakaa ndani. Geti hivi litafungwa, wataongea kwa staili hiyo. Sikukaa mama na mwana au mjomba na mtoto, nje kwa ndani. Iwapo kuna dharura haswa, tutaangalia utaratibu mwingine, lakini tutakuwa tunapendekeza tuweze kutumia ile simu ya mkononi pia. Kama kuna sababu si ya dharura, basi wataongea na simu hii. Tunapunguza mkusanyiko wa watu katika hichi kituo chetu ili tujiweke salama. Nafikiri kwa haya machache nitakuwa mmenipata, lakini tutaendeleza huu mchakato wa ndani, lakini tutakwenda na mchakato wa nje. Tunashukuru pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutoka wadau wa Norway ambao wamechangia 530,000, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye wa Tanga, sababu anajua changamoto tunakabiliana nao kwamba uchumi nje ni mdogo na sisi tunategemea support kwenye jamii ambayo inawaleta watoto wao, amechangia chakula hichi hapa chenye thamani 200,000. Kuna mchele kilo 30, kuna mafuta ya kula, kuna maharage kilo 10, lakini kuna sukari kilo 25 inakuja, na hela nyingine imetumika kwenye usafiri kwa ajili ya kuleta hivi vitu hapa. Na huyu hapa ni mdau wetu dada Elizabeth Lesson. Huyu ni mdau ambaye alikuwa ana volunteer hapa na ni mtu ambaye tunafanya naye kazi mara kwa mara, lakini ame fundraise kwa Norway, ameweza kuletea hizi fedha na inaweza kuwa tumezitumia kwenye makusudio yaliyopangwa. Maana sasa tuko na maski na tuko na hivi vitendea kazi. Kwa hiyo kwa hayo machache nawashukuru sana, asanteni.